Secular inasemekananga most of them wanakuanga maybe Illuminati, vitu kaa hizo. Sasa ni we kulingana wewe hiyo story unaifahamu aje before ni proceed? Ambapo ati msanii wa secular maybe Mungu akimuinua kabisa inasemekana ameingia kwa Freemason, lakini wa gospel akisaidiwa ama achangiwe, huyo hamuonangi kweli ameingia. Sasa hapo unasemaje kuhusu hilo?
Mimi nafikiria tu hayo ni mawazo ya watu. Unajua usitegemee ufanye mziki kila mtu akukubali. So kuna watu wengine ukishapenya kwenye mafanikio.
Yetsa, yetsa, vipi wadau, mimi naitwa Jozi aka Man of God. As you soon see that this we have another msanii ambaye ni Jay Afrika. Ni msanii ambaye ameporoja poroja sana huko mtandaoni, lakini tutajua mengi kumuhusu. Keep locked, subscribe, leave a comment. Vipi mwana?
Niko fresh.
Yeah.
Ni shughuli za hapa na pale na muziki, wewe si unaelewa.
Kabisa. Ningetaka utufahamishe mawili kuhusu mambo ya usanii wako.
Usanii bana, unajua usanii kwanza uko na changamoto. Na katika hizi changamoto, ukiwa umeamua kwamba unataka kuingia kwenye huu muziki, lazima uwe ni mtu wa kujitolea na kuvumilia mambo ya
Ulianza lini mambo ya kuwa wewe ni msanii?
za kitu 2014 hapo.
2014. Ndio ulirekodi ngoma yako ya kwanza ama ndio uligundua ya kwamba unaweza fanya muziki?
2014 already nilikuwa niko na ngoma yangu moja ya kwanza nilifanya na B Climax, ambapo nilikuwa nimemshirikisha Namzi. So kutoka hapo ndo nikakuja nikakutana na producer Modi, kafanya naye kazi mbili tatu hapo akiwa anafanya bado na Nice Tune. So kutoka hapo ndo sasa mziki ukaanza kutambaa tambaa, ndio hilo jina likaanza kueleweka.
Ulikaanza kueleweka. Na ninaona ya kwamba unafanya muziki wa bongo. Ni nini kilikufanya ukasema ya kwamba mi nitafanya secular instead ya kufanya gospel?
Kwanza hapo kwa mziki mi nafanyaga, naweza nikapiga type yote ya mziki.
Unaweza fanya yote.
Naweza nikafanya bongo, naweza nikafanya gospel. Kwa mfano kama kuna
Lakini ni gani haswa kabisa iko ndani yako?
sana sana mimi maintain kwa bongo, lakini kuna muda unajua sometimes ni vizuri saa ingine kumkumbuka Mungu pia. So kuna muda nilikuwa, kuna wakati hata niko na ngoma kama mbili za collab nimefanya gospel. Lakini sana sana mioga napiga ngoma za hawa watu wa kulialia.
Na nyimbo zako zina sana sana ama ni nini unaongelea? Is it mapenzi ama ni mtu unaongea nini sana sana kwa bongo?
Okay, unajua mziki kwanza ni idea. So kila siku naweza hapa naweza nikaimba kuhusu kuumizwa, ngoma ambayo itafuata naweza nikaimba kuhusu kumchana mtu, umeona? Ngoma nyingine inaweza ikafika naimba kuhusu mambo ya maisha nini, watu wanavyopitia masaibu, mashida.
Yeah.
So inategemea na idea yako na
Oh, inalingana na ile ndio imekuja hiyo siku.
inategemea.
So hauna specific ati mimi nalenga sana mapenzi, nalenga sana moyo moyo inafanya nini?
Okay, unajua kwa wimbo, kwa sisi wasanii, unafanya kile kitu ambacho watu wako wanataka kusikiza, wale mafansi wako wanapenda nini.
Imeharibu.
So ndo maana inahitajika wewe kwamba uweze kufanya mziki tofauti tofauti.
Na sasa hivi ni msanii mgani umefanya collab na yeye ambaye ni mtajika?
Sorry.
Msanii gani umefanya collab na yeye ama umepanga kufanya collab naye tajika?
Wasanii wapo wengi. Kwa mfano kuna kina Official Dalmas ambaye tayari ana lebo yake pale, Ultra Music. Kuna wasanii wengi tu, alafu kuna maproject ninazo nyingi kibao ambazo hazijatokea. Kwa hiyo ni mimi tu sijaweza kuandaa mambo yangu vizuri kwa sababu ya shughuli ya hapa na pale. Ikikuwa sawa ngoma zinatoka nyingi collab. Kwa hiyo watu watarajie mambo mazuri.
Watarajia mambo maafa eh? Okay, kuna hii song nimeona umeupload juzi. Haiko Sara sijui nyumbani bila amani. Hiyo song nimesikia hadi kukuche bana.
Hadi kukuche.
Tuelezee hiyo song kulingana na venye nimeisikia. Ni kama kuna kitu ulikuwa unalenga. Ni nini hicho ulikuwa unalenga?
Hii ngoma nimeimba kwa sababu ya unakuta kuna mtu ambao unampenda, unaishi naye kwa nyumba. Lakini pale hamkai kwa amani. Una kila siku ni masaibu.
Anakufanyia dharau, ni kama anaona kwamba unamtegemea sana.
Eh.
Umeona?
Mm.
So ndio maana pale nikapiga kwamba naikosa raha chumbani bila amani.
Mm. Amani.
Hasira hasara.
Eh. Tuchapie freestyle kidogo. Hiyo song nimeona iko sawa kabisa.
Inaenda hivi.
Eh.
Naikosa raha chumbani bila amani. Hasira hasara walishasema zamani. Ay, naikosa raha chumbani bila amani. Hasira hasara walishasema zamani. Wendo nyota yangu ulonangaza zamani. Wendo nyota yangu walai mimi nakutamani. Wendo nyota yangu ulonangaza zamani. Wendo nyota yangu usinishushe tamaa. Si unajua, si unajua.
Zamani, si unajua.
Umesikia kitu hicho?
Ah, hicho mnyama huyo. Ah, yeah. Sasa video naipangia lini? Hiyo song inaonekana is a very very powerful song.
Hilo ni bonge la ngoma, ila si unajua mambo yetu bana.
Mm.
Tunaandika muziki wa kueleweka, muziki.
Wakati umeenda sana, ningetaka tu wind up na kusema ya kwamba apart from industry ya muziki, kuna harakati pale pale na pale. Unafanya kitu gani?
Na kazi zangu tu, unajua mambo mengine si ya kuweza kusema huku mitandaoni.
Mm.
Na kazi zangu tu ambazo zinaingiza kipato, na ndio maana unakuta miziki inatoka mziki baada ya mziki.
Aha. Mm.
Kwa sababu si kutegemea tu sehemu moja, kuna sehemu nyingine wanasema hata umeme ukienda inabidi umejipanga na mambo mengine, kwa sababu hutakaa gizani kwa sababu umeme.
Mm. Mm. Unajua ile kitu imefanya nikauliza hiyo swali ni ya kwamba most of people wanafikiria the gospel artist wanang'ang'ana sana, maybe wanapata mapato kupitia kwa msaada, lakini artist tuseme wa secular inasemekananga most of them wanakuanga maybe Illuminati, vitu kaa hizo. Sasa we kulingana wewe hiyo story unaifahamu aje before ni proceed, ambapo ati msanii wa secular maybe Mungu akimuinua kabisa inasemekana ameingia kwa Freemason, lakini wa gospel akisaidiwa ama achangiwe huyo hamuonangi kwela ameingia. Sasa hapo unasemaje kuhusu hilo?
Mimi nafikiria tu hayo ni mawazo ya watu. Unajua usitegemee ufanye mziki kila mtu akukubali.
Mm.
So kuna watu wengine ukishapenya kwenye mafanikio hawezi wakakosa jambo la kusema, lazima tu watakusema.
Yeah. Eh.
Binadamu ni wale wale, ufanye vizuri leo, umtendee vizuri, kesho kesho kutwa atakuona kama takataka.
Mm.
Kwa hiyo wewe unachofanya katika huu mziki, unachohitajika kufanya ni kuziba tu masikio na ufanye kazi yako.
Mm.
Kwa sababu wewe unaangalia mbele na wao wanabaki huku wakikuongelea. Kwanza mimi nafurahiaga sana mtu akiniongelea kwa sababu anafanya mimi nijulikane.
Wakikuonge. Mm.
Kwa hiyo ni kufanya tu mziki, ni watu tu wanaamini kwamba kuna mambo mengine, lakini ni vitu ambavyo havipo tu. Mungu akisha kuwekea tiki kwamba unafaulu ni akisha kuinua ni hivyo.
Akikuinua ashakuinua. Mm.
So mambo ya watu tena ukiyasikiza sana, muda mwingine utashindwa hata kufanya kazi zako.
Mm.
Kwa hiyo inahitajika wewe focus na mziki wako, upige mziki na maisha yaendelee.
Ungetaka kufahamisha kwa yule mwanamuziki ako pale, ako chini, ya? Tuseme ako na talent na maybe hana uwezo wa kukanyanga studio ama anashindwa, mimi kama mwanamuziki nitaanzia wapi? Utasemaje kwa huyo?
Mziki bro, mziki si rahisi. Mziki si rahisi kama vile watu ambavyo wanauchukulia kwamba ni simple. Lakini ili uingie kwenye mziki kwanza unahitaji moyo sana. Alafu cha pili uwe na bidii, usikate tamaa.
Mm. Bidii kivipi? Unajua yule ako pale maybe hana hela. Sasa ndio afike kiwango cha kuingia kwa studio, ni hatua gani utampa? Ni ama ni mawaidha gani utampa akaweze kufika pale?
Bro, mimi naamini kwamba ukiwa umejitolea kwamba unaingia kwenye mziki na una huo uwezo, kwa sababu kuingia mziki kama uko na talenti yako na uko na hela zako, sidhani kama kuna ugumu wa kuingia studio na uweze kufanya mziki.
Yeah. Mm.
Najua kitu ambacho kinakuwaga kigumu kwenye mziki ni kukosa kujiamini.
Kukosa kujiamini.
Ukikosa kujiamini, alafu unajua kuna wale wasanii mara ya kwanza akiingia studio akipiga kazi yake, kuna zile comment zitatoka ukisha upload kazi yako. Hapo ndio utaona kwamba hapa watu wanasemaje. Lakini sasa unakuta wengi wakiambiwa kwamba kidogo hauko vizuri, ama fanya bidii ufanye kitu fulani, ama uongeze ujuzi zaidi ya hapo, unaona mtu amejichukia, labda ameanza kukata tamaa. Hivyo ni vitu ambavyo viko hata kwa yani msanii yoyote ambaye ashatoka na huko ama anaanza muziki anaelewa anasema nini.
Aha.
Si watu wote watakupokea vizuri na waweze kuzungumzia muziki wako vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kutia bidii, kumweka Mungu mbele na uchape kazi.
Okay.
Hata ukipata viewers 100, Kwa kazi yako ama ufanye nini.
Mm.
We piga kazi.
Ama 10.
Hiyo kama ilikuwa itatoka na 100 sawa, we piga kazi yako, achia pale. Watu wanaendelea kukuelewa na itakuwa sawa.
Na sasa hivi wewe kuna yule mwanamuziki wa chini, kuna venye unaweza kubali kufanya collab na yeye, tuseme unataka kumuinua.
Mimi huwaga sichagui msanii kwamba nafanya na huyu kazi, sijui nafanya na huyu. Afadhali hata mimi nimwandikie.
Kuna hela unatoa unalipishanga kwa.
Silipishi. Mimi silipishi msanii yote ambaye.
Na sasa hivi uko the current studio yenye nimesikia hiyo ya Amani, kuna ule jamaa kwa US ndiye amekurekodia. Sasa the current studio yenye uko sasa hii ni gani?
Sasa hivi nafanya ngoma nyingi kibao hapo nimefanya na Navy Sound. Navy Sound Production. Ambapo kuna ngoma ziko pale kwenye project, ngoma kama 4. Kuna Gonga Force. Hiyo nilifanya kwa sababu wanaielewa wale watu ambao wanajua nikiongelea Gonga Force wanajua naelewa na wanaelewa naongelelea nini. Ni ngoma ambayo nilifanya kwa maumivu fulani tu ambayo tulikuwa tume
Haya, naona time yetu imeenda. Okay, umesema ni msanii yupi uliiga ama your role model?
Role model wangu ni Lava Lava.
Lava Lava. Ni ngoma gani alifanya?
Napendaga sana ngoma zake.
Ile ngoma kabisa tuseme alifanya ukasikia kwamba pia mimi nafaa niingie studio.
Wale wale.
Wale wale. Okay. Sasa ningetaka utuambie challenges, changamoto zenye unapitia wakati unafanya muziki wako. Changamoto zipi hizo?
Changamoto sasa hivi labda kwa upande wa kazi kuchelewa kutoka. Hizo ndio changamoto, na si changamoto ambazo kwamba naweza nikasema kwamba yule mtu yuko lazy ama hataki kuzitoa. Unajua kila mtu anakuwaga busy na mambo yake.
Yule producer.
Wasanii wanafika pale ni wengi, so inabidi tu tunamuelewa pia kwa sababu hawezi kuwa ananifanyia kazi mimi tu. Kuna watu wasanii wengine wanafika huko pia walinitangulia, kwa hiyo lazima ningoje kwenye foreni mpaka ngoma zangu zitoke.
So hali ya kifedha wewe uko sawa kabisa.
Hapo kwa kifedha unajua si kila mtu nilishakwambia huko mwanzo kwamba hakuna mtu ambaye anapenda sana kuweka mambo yake kila kitu aweke mitandaoni.
Na tukisema ya kwamba sasa hivi uko na miaka ngapi kutoka kwa industry? Kutoka waze yeah.
Piga kutoka 2014.
So ni kumaanisha lazima muziki kuna zile benefit umepokea. Kuna zile benefit umepokea kwa usanii.
Mziki uko tu sawa. Alafu mbali na hivyo, nilisha kuelezea niko na kazi zangu ambazo nazifanya mbali na mziki. Kwa hiyo mi sio kwamba nimelegea, sio kwamba nimelegea sana kwamba yani niko tu hapo katikati.
Hujalegea sana pande ya
Maisha si mabaya na si mazuri sana.
Umeoa?
Bado sijajaliwa mke, bado sijaoa.
Haya, haina wasi, haina wasi. Unajua usanii ukitaka kupursue dream unataka kuaim higher, lazima kwanza uachane mambo yote, you focus on one thing. So hapo kwa kuwa tusiingie sana. So ambia watu,
Lakini kuna watu bado wameoa na wanafanya mziki.
so wewe ni msichana umekosa ama vipi?
Si kwamba nimekosa. Si kwamba nimekosa.
Na venye naonanga ukichapa na Vixen naona ni kuua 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 kuua.
Sasa ukiwa na hizo tabia utaekelewa zile sifa za kuwa na tabia za mbuzi. Sio kwamba kila demu ambaye unafanya naye video.
Sisemi ati unamchukua, nasema maybe tuseme umekosa msichana wa kuoa na maybe na kuna yule ako pale na maybe hajaoleka. Hawezi boga Kiswahili mpange familia.
Hilo swali ni sehemu na mimi ambao nimekuambia na lile ambao nimekuambia. Ukianza kuwa na hizo tabia, watu watakufikiria vibaya. Kwa sababu ukianza kusema kwamba sijui nikifanya na huu video sijui nikuwe na hizi tabia nifanye hivi, watu watakuchukulia vibaya. Mwisho wa siku utakuta hata jina lako linaharibika.
Linaharibika. So naona muda wetu umeisha. Nataka utuambie utapatikana wapi kwa mitandao.
Jay Afrika mazee, pale YouTube kuna ngoma yangu tayari pale, ni mpya kabisa, mbichi kabisa. Watu waingie pale wanisapoti, angalau na mimi niweze kupata nguvu ya kuzidi kutoa kazi zingine. Unajua sisi bila wa mashabiki ni sawa na bure, kwa sababu hao ndio wanafanya sisi tuingie studio, tukeshe studio, tufanye kazi kibao. Kwa hiyo support yao ni muhimu sana katika hizi talent ambazo tunazifanya. Kwa hiyo watu waingie pale Jay Afrika, wa subscribe, wa share kazi kwa wingi. Hivi punde tena kuna mangoma mengi kibao, kuna Gonga Force inatoka ya mapiano.
Kuna Msaliti, kuna mangoma kibao nimefanya tu, sema tu producer kidogo ameniekaeka, lakini atashughulikia.
Atashughulikia.
Yeah.
So net imeenda. Mungu akufanikishe na kubariki na kufanyie ukue chombo.
Sawa sawa.
Usifanye, unajua wanamuziki wengi most of them wanakuanga hawezi fanya, mtu kama sitaki mtaja jina, hawezi fanya both, lakini wewe umeniambia unaweza fanya gospel the same time unaweza fanya bongo.
Yote nafanya.
So Mungu akufanikishe. Keep rocked.
Shukran sana.